Chuo cha Theolojia cha Grace International University Bible College cha Marekani tawi la Kapunga wilaya Mbarali mkoani Mbeya kimefanya mahafali ya kwanza ngazi ya diploma ambapo wanafunzi wanne wamehitimu na kutunukiwa vyeti vyao na Dr. David Mwakajuva. Awali, kabla ya kuwatunuku vyeti wahitimu, Dr. Mwakajuva ametoa neno kwa niaba ya uongozi wa chuo hicho chenye makao makuu yake Marekani na Afrika yakiwa nchini Liberia.
Jina langu naitwa Dr. David Mwakajuva. Mimi ni mchungaji wa watu wote, ila kutokana na serikali basi niko kwenye kava ya kanisa la EAGT, lakini chuo chetu hakiangalii dini ya mtu yoyote. Ndio maana kwetu kuna Wakatoliki na Waluteri, watu wa makanisa yote tunayojua, kasoro tu Freemason ndio hatuna. Lakini tukiwapata na wenyewe tutawakalisha chini ili tuwafunze wamjue Mungu wa kweli. Haleluya! Kwa hiyo tendo ambalo ninaenda kulifanya kwa niaba ya Grace International University America na kwa niaba ya mkurugenzi Dr. Professor Rudolph Nkwenu Liberia, amenituma pia niwape salamu za upendo wanafunzi mliohitimu leo. Wanafahamu Marekani nini kinaendelea leo, wanafahamu pale makao makuu Afrika Liberia nini kinaendelea leo. Ndio maana mapicha yanapigwa pigwa ili waone wahitimu wenyewe ndio hawa. Kwa hiyo kwa niaba pia ya bodi ya Grace International University Tanzania, tukiwa na bodi ya washauri na wajumbe na viongozi, mwenyekiti ambaye ni mimi, katibu mkuu pamoja na mtunza hazina mkuu taifa, basi wamenituma pia niwape salamu za upendo na za watu wote mlioshiriki kuandaa sherehe hii. Kwa mamlaka ya Profesa Rudolph, ninaingia kutunuku vyeti moja kwa moja sasa.
Aidha, ukafika wasaa wa wahitimu kueleza kile walichojifunza.
Iwe mimi ni mhitimu wa elimu ya theolojia. Theolojia maana yake ni elimu inayohusu Mungu, na nimejifunza masomo 36, lakini moja ya somo ambalo naweza nikalielezea siku ya leo linaitwa homiletics. Homiletics ni somo linalohusiana na kitu kinachoitwa mahubiri. Mahubiri, nimejifunza katika somo hilo namna ya kuandaa mahubiri, ufundi wa kuandaa mahubiri, ustadi wa kuandaa mahubiri, mbinu za kuandaa mahubiri, sayansi ya kuandaa mahubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bila shaka leo ni furaha, amani, upendo umetawala katikati ya kanisa letu la NLC. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naitwa Queen Hudson Kasege. Nilikuwa najifunza, nilikuwa nasoma theolojia, nimejifunza mambo mengi sana. Yaani nimejifunza namna ya kumtumikia Mungu kwa namna ya tofauti, kwa sababu tulikuwa tunajua sawa, tulikuwa tumeokoka tunamtumikia Mungu, lakini kuna mambo mengine tulikuwa tuyajui. Lakini ambalo nataka niseme kwa ajili ya kulifaidia kanisa, nataka niseme kwamba nimejifunza habari za Korinto.
Niliyoko mbele yenu naitwa Brighton Ronaldo Ngela, ni mhitimu wa kozi ya diploma ya theolojia. Neno hili theolojia ni neno la Kigiriki, maana yake theo, Mungu, lojia maana yake elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujifunza kwangu nimepata kitu kikubwa sana, mpaka ninajilaumu kwa nini nilichelewa. Hii elimu nilionayo leo hii ningeweza kuhamisha milima, lakini Mungu hajanipa kwa bahati mbaya, ana makusudi.
Niliweza kulisoma kama lecture au ufafanuzi mdogo, lakini tulikuwa na somo inaitwa eschatology, habari ya siku za mwisho, culture anthropology, habari ya tamaduni na namna ya kuishi, walking with God, kutembea na Mungu, evangelism, habari ya uinjilisti, na mission manual, namna ya kupeleka injili umishonari. Lakini tumejifunza masuala ya doctrine, tumejifunza masuala ya marriage and guidance, mashauri na katika masuala ya ndoa.
Kutokana na matokeo mazuri na umri mkubwa wa Mchungaji Brighton Ngela, Dr. David Mwakajuva ametoa nafasi kwake kuendelea na masomo ngazi ya digrii.
Nimemwona Mzee Ngela akiimba kwa furaha na shauku. Sasa ninampa zawadi moja ya kusoma level ya degree kwa mihula yote atasoma kule bila kulipa hata. Kwa hiyo kwa gharama ya Mzee Ngela ni kwenda kituo cha wasomi wenzake wa level ya degree, ndiye ataenda. Hata fomu nitakujazia mwenyewe kwa gharama yangu mwenyewe. Huko akasome mambo ya apologetics, kutetea imani, akasome mambo ya transformation development, kanisa transformation development in the church, kanisa na mabadiliko, kanisa na maendeleo, ili tuone kituo chetu hiki kinasonga mbele. Haleluya.
Injili limetolewa na Israel Ngahala, katibu wa NLC wilaya Mbarali, akisisitiza watumishi wa Mungu kutumia akili katika utendaji wao wa kila siku ili kutowapotosha waumini.
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Narudia tena, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Amen. Maneno haya ni maneno yaliyoandikwa na Mtume Paulo, mtumishi wa Mungu. Anaandika ni barua kwenda kwa kanisa lililopo wapi? Korinto. Kanisa la Korinto ni kanisa ambalo lilikuwa na mambo mengi, tunaweza tukasema leo ya ajabu ajabu, lakini ni kanisa limehubiriwa, wameokolewa hawa watu. Utaona mahali pengine wamejaa fitina hawa hawa, unaona kuna uzinzi ndani yake hawa hawa, mambo ya ndoa hayaendi sawa. Paulo anazungumza yote hawa hawa wana matengano kanisani, sisi wa Paulo, sisi wa Kefa, sisi wa Apolo, hawa hawa. Kama ilivyo leo, hata leo kuna mfano wa kanisa kama lile, wapo. Sasa Paulo anajaribu kuzungumza huu mstari unaosema tumieni akili ifanyaje nini? Ipasavyo. Sema ipasavyo. Maanake kuna watu ameona wanatumia akili isivyopasa, wanatumia akili vibaya. Hayo matumizi ya akili vibaya, ndio maana wanaingia kufanya mabaya, ndio maana wanaingia kutengana, ndio maana wanaingia kujiona mwingine bora kuliko mwingine. Akili, tatizo lipo kwenye nini? Kwenye akili, sio kwenye roho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Gaya.
Ni makamu wa katibu NLC. Cha msingi natamani kwamba niseme kwamba ni washukuru wahitimu ambao kweli wamekuwa wavumilivu, wamevumilia mpaka kufikia hatua hii. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Najua ni wengi yamkini walitamani kupokea mafunzo kama haya, lakini yamkini kulingana na changamoto za maisha inawezekana ndicho imekuwa sababu. Lakini naomba kwa yeyote ambaye anajisikia kupata elimu hii ni msingi sana. Asanteni wahitimu, Mungu awabariki sana.